Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba, na ninamshukuru Bwana kwa kutupa neema tena, Jumatatu njema iliyojaa baraka, Jumatatu iliyojaa neema. Ni wiki ya neema sana. Tunamtukuza Mungu katika uwepo wake ambao anaufunika kwetu wiki nzima, na tutaenda kushuhudia uzuri wa Mungu wetu. Na ninaenda kusoma katika kitabu cha Zaburi sura ya 125, ndio itatuongoza katika kujiweka kwetu wakfu kwa ajili ya kubarikiwa wiki hii. Na kuna jambo nataka ulielewe. Maandiko yanasema, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika, wakaa milele. Kama milima izungukavyo Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki, wenye haki wasije wakainyosha mikono yao kwenye upotofu. E Bwana, uwatendee mema walio wema, nao walio wanyofu wa moyo. Bali wao wanaozigeukia njia zao zilizopotoka, Bwana atawaondoa pamoja na watenda maovu. Amani ikae na Israeli. Tunaona maandiko yanaeleza kwa habari wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika, wakaa milele. Tunapomtumainia Bwana, na mtu yeyote anayemtumainia Bwana anafananishwa na milima Sayuni. Katika ulimwengu wa roho ni lugha hiyo, kwamba unapomtumainia Bwana unakuwa kama mlima Sayuni. Na mmoja ya kwamba unamtumainia Bwana, sasa na Biblia inavyosema, imani pasipo matendo imekufa nafsini mwake. Matendo ya imani ndiyo yanayodhihirisha namna gani unamtumainia Mungu. Kuna namna watu wanamtumainia mwanadamu, kuna watu wanatumainia mazingira, kuna watu wanadhani ya kwamba mazingira ndio yanaweza yakawapa mafanikio wiki hii, lakini wale tunaomtumainia Bwana tunajua kabisa ya kwamba ni Bwana peke yake ndio atakayetuvusha wiki hii. Wapo watu ambao wanatumainia mazoezi, wanajua kabisa nitakuwa hai, nitaishi miaka mingi kwa sababu nafanya sana mazoezi. Na nakwambia hivi, wanaomtumainia Bwana ndio wanaokuwa na uthibitisho wa kuishi hata kuona uzee wao mtimilifu uliojaa wingi wa siku. Lakini kama umetumainia vitu, umetumainia watu, umetumainia mazingira kwamba ndio atakuwa kuvusha wiki hii, Biblia imesema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na amfanyie mwanadamu kwa kinga yake, ndani yake amemwacha Bwana. Biblia inasema atakuwa kama fukara nyikani, asiyeona mema atakapotokea. Kumbe tutakapomtumainia Bwana ndipo tutakapoona mema yakitokea. Wiki hii tunamtumainia Bwana na kujiweka wakfu kwa Mungu wetu ili tupate kubarikiwa, kama vile ambavyo tumekuwa tukisoma ule mstari mara kwa mara kutoka katika kitabu cha Kutoka, anasema jiwekeni wakfu ninyi leo ili mpate kubarikiwa, kwamba tunatakiwa kujiweka wakfu ili kupata baraka ambazo Mungu amezikusudia. Tunaona wana wa Israeli waliambiwa wajiweke wakfu ili wapate kubarikiwa. Lakini kubwa zaidi, huwa tunajiweka wakfu kwa ajili ya ulinzi katika ulimwengu wa roho, kwa sababu adui amepanga vitu kila siku. Ramani za adui zinatengenezwa kinyume na maisha ya watu wake, watu wa Mungu, kinyume na plani za watu wa Mungu, kinyume na ratiba za kila siku. Adui naye anatengeneza ratiba zake, lakini Biblia inasema mpingeni shetani naye atakaa mbali. Moja ya njia ya kumpinga shetani wiki yako iwe njema ni kujiweka wakfu kwa Bwana. Unapojiweka wakfu kwa Bwana unampinga shetani, hawezi kuyagusa maisha yako. Unapojiweka wakfu kwa Bwana umezuia hila zote za adui zisipate nafasi. Unapojiweka wakfu kwa Bwana, uchawi unajua ya kwamba huyu mtu wiki hii haingiliki. Uchawi unajua kabisa ya kwamba mtu huyu wiki hii halogeki. Uchawi unajua kabisa ya kwamba mtu huyu wiki hii ajali haziwezi kutegeshwa kwake, namna yoyote haiwezekani. Nilifurahia sana siku moja wiki iliyopita nilishuhudia pia hata hapa Nilimwombea mtu fulani katika safari yake, na mapepo akasema ya kwamba tumeshindwa kusababisha, tumeshindwa kumuua kwenye ajali. Lakini ratiba anasemaje? Ratiba tulikuwa tumeshajipanga kabisa kumla nyama yake. Haya mambo unakuta hivyo, mtu anatembea, kumbe watu washajipanga kula nyama yako, unashangaa. Lakini ndio mapepo yalivyo, ndio shetani alivyo. Muda wote anakuweka kwenye target, anasubiria tu mahali fulani usikae sawa kumalize, anakusubiria mahali fulani hivi usijiweke wakfu kwa Mungu ili apite kwenye maisha yako. Ashukuriwe Mungu wewe unayesikia ibada hizi na kuzifanyia kazi, kwa maana fimbo ya udhalimu, uharibifu wa nguvu za giza hautayaona maisha yako. Unakuwa uko salama. Kwa sababu gani? Kwa sababu umemtumainia Bwana, umejiweka wakfu, umewekewa alama ya kubarikiwa. Kama vile ambavyo wana wa Israeli Mungu alisema waweke alama kwenye miimo ya kuta zao, ili atakapopita kuleta uharibifu, atakapoiona ile alama asilete uharibifu kwenye nyumba ya wana wa Israeli. Ndivyo hivyo ambavyo hata adui anaiona ile alama. Anapoona kuna alama imewekwa, giza haliwezi kuingia kwenye hiyo nyumba, giza haliwezi kuingia kwenye hiyo biashara, giza haliwezi kuingia kwenye hayo maisha. Lakini pale ambapo unaishi alafu hamna alama yoyote, unajihatarisha katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu pale ambapo adui unadhani haoni, unaona kama vile hakuna kinachoendelea, katika ulimwengu wa roho kuna uharibifu ambao unatengenezwa. Lakini sisi tumepewa mamlaka ya kuharibu ule uharibifu, tumepewa neema ya kukaa katika upande wa ushindi. Lakini hapo maelekezo, na moja ya maelekezo ni kujiweka wakfu kwa Mungu wetu. Tunataka twende tukajiweke wakfu kwa Bwana, tuweke wakfu maisha yetu yawe mikononi mwa Bwana. Tunapojiweka wakfu maisha yetu mikononi mwa Bwana, biashara zetu tutaona zenye matunda, tutaona amani sio ya kawaida, tutaona ulinzi sio ya kawaida, tutaona furaha sio ya kawaida. Watu wengine wanaomtegemea shetani na wenyewe wanajiweka wakfu kwa miungu yao, na wenyewe wanaloga, na sajabu wanatamka maneno mabaya kinyume na wewe, na wewe yamkini ni jirani, yamkini jirani yako ambaye unafanya naye kazi, ama jirani yako unayefanya naye biashara, ama jirani yako unayeishi kwenye makazi, na yeye anatamka maneno mabaya. Kwa sababu sisi wakati tunatamka maneno mazuri hatumtamkii neno baya mtu, kwa sababu Mungu hawezi kwenda kufanya ubaya kwa sababu sisi tumetamka ubaya. Mungu wetu sisi sio wa ubaya, lakini wao miungu yao imejaa ubaya. Hawajiweki wakfu wakakuacha we jirani salama, hawakuweki wakfu wakakuacha we mfanyakazi mwenzie salama. Wakfu inavyowekwa huku ni tofauti na kule. Kule wanavyoweka wakfu wanataka kuchukua cha kwako kiwe cha kwake, achukue sijui kibali chako, sijui anaita nyota yako ataichukua, achukue sijui nini, kwa mimi nipendwe, mwingine asipendwe. Hayo ni maombi ya giza, ni tofauti na maombi ya nuru. Maombi ya nuru kila mmoja anajisimamia kwamba Mungu nipe kibali katikati ya watu wengi, unipe kibali. Mapepo wenyewe wanasema hivi, nataka kuchukua kibali cha yule kiwe cha kwangu. Ndio sala zao huko. Kwa unakuta zimejaa uharibifu. Hasa pata picha mahali ambapo pamejaa uharibifu, halafu wewe unajiweka wakfu, hawezi kukuona, hawezi kukuona. Nataka twende mbele za Bwana tujiweke wakfu. Adui hata kuona, magonjwa hayatakuona, stress hazitakuona, uharibifu hautakuona, utatembea kwenye ushindi, na wiki hii ikawe ni wiki ya baraka na neema kwako. Nataka twende mbele za Bwana tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya neema kubwa sana unayoiachilia kwetu, e Mungu uliye hai. Asante kwa kibali ambacho Bwana unatupa tena. Tumeiona wiki kwa ushindi usio wa kawaida, nasi tunajiweka wakfu katika wiki hii iliyojaa neema. Mungu uliye hai, tunajiweka wakfu kwa ajili ya afya njema, afya njema zetu na za watoto wetu na za wenza wetu na za malango yetu. Mungu uliye hai, tunajiweka wakfu mbele za uso wako kwa ajili ya mafanikio, mafanikio kwenye kazi za mikono yetu, mafanikio kwenye biashara zetu, mafanikio tuingiapo na tutokapo, mafanikio katika miradi yetu, mafanikio kwa ajili ya project ambazo zinaendelea kwenye maisha yetu. Natamka mafanikio kwa jina la Yesu. Hata vile vitu vilivyozuiliwa na adui visitokee, vimezuiliwa Tusiweze kujenga nyumba tukakaa kwenye nyumba zetu. Tumezuiliwa tusiweze kununua vitu vya thamani. Adui ametucholea mipaka ya kwamba hatuwezi kuvuka. Adui ameandika katika ulimwengu wa roho ya kwamba hatuwezi kufanikiwa, lakini nguvu yako Roho Bwana inaenda kutufanikisha wiki hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liye hai. Baba, ninaomba wiki hii ukamsaidia yule ambaye yupo kwenye ujenzi. Roho Mtakatifu ukampe wepesi katika kujenga. Roho Bwana, ninaomba kwa ajili ya wiki hii yule mtu ambaye yupo kwenye mikakati ya kununua kiwanja, achilia mafuta na achilia nguvu, achilia milango iliyofunguliwa akapata kununua kiwanja wiki hii. Bwana, ninaomba baraka kwenye mtu ambaye anafanya biashara ambayo adui ameinenea ubaya, ule ubaya na ufuta kwa damu ya mwana kondoo. Tunajiweka wakfu kwa ajili ya kubarikiwa kwenye ile biashara ambayo adui ameinenea uharibifu, ambayo majirani wameinenea uharibifu. Tunaamuru ule uharibifu kufutika kwa damu ya mwana kondoo na kwa jina la Yesu. Nasi tunajiweka wakfu kwa ajili ya kubarikiwa, kwa ajili ya kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liye hai. Baba, tunajiweka wakfu mbele ya uso wako kwa ajili ya watoto wetu wakatembee kwenye afya njema. Tunajiweka wakfu mbele ya uso wako kwa ajili ya familia zetu zikatembee katika upendeleo. Tunajiweka wakfu kwa ajili ya mahali tulipoajiliwa tupate kibali. Tunajiweka wakfu kwenye kile kibali kwa mabosi. Tunajiweka wakfu kwenye kile kibali cha wafanya kazi wenzetu. Roho Mtakatifu, kila anayenisikia ambaye anafanya kazi ukampe neema wiki hii. Tunajiweka wakfu katika jina la Yesu. Tunaharibu maneno mabaya yaliyonenewa kwenye kazi ya mtoto wako huyu. Ninaharibu maneno mabaya yaliyonenewa kwenye biashara ya mtoto wako huyu. Ninaharibu maneno mabaya yaliyonenewa kwenye ndoa ya mtoto wako huyu. Ninaharibu mipango mibaya, nguvu za giza kwenye ndoa na mahusiano ya mtoto wako huyu. Ninaharibu kila pando la uharibifu ambalo adui amelipanda kwenye uchumba wa mtoto wako huyu. Kila roho ya uzito inayoshikilia maisha haya, ninaamuru uzito uondoke kwa jina la Yesu. Ninaita roho ya wepesi imvae mtoto wako huyu kama vazi. Wiki hii ikawe ni wiki ya wepesi katika jina la Yesu. Tunajiweka wakfu kwenye amani, amani yako Roho Bwana. Umesema amani uitoayo wewe si kama ulimwengu utoavyo. Roho Mtakatifu, amani yako, ninaomba neema yako unapoenda kutubariki wiki hii. Tunajiweka wakfu kwenye amani yako. Hakuna jambo litakalonyanyuka kuleta hali ya kukosa amani kwa jina la Yesu. Mungu liye hai, ninajiweka wakfu mimi na watu wangu kinyume na roho za ajali, kinyume na roho za giza, mafuatilizio yote ya kipepo, maimbilizio yote ya nguvu za giza kwenye vilinge vya kichawi hayatafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mipango yote ya giza haitafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kila ubaya ambao adui ameuweka kwa watu wake, ambao ubaya huo unataka kutufikia na kuwafikia watoto wako na kumfikia mtoto anayenisikia wakati huu, ninaharibu ule ubaya, hautafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaharibu lile giza, halitafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Adui ajapojipanga kuleta uharibifu hatafanikiwa. Atakuja kwa njia moja, ataondoshwa mbele yetu kwa njia saba. Kila mpango wa nguvu za giza utaondoka mbele yetu kwa njia saba. Wiki hii ni wiki ya kumiliki na kutawala vile vitu ambavyo Mungu amevikusudia ndani ya maisha yetu. Wiki hii ni wiki ya kupokea miujiza, ishara na ajabu ambazo Mungu amezikusudia ndani ya maisha yetu. Tunatembea katika wakfu, katika kupokea kutoka kwako wewe Mungu wetu, tukapokee miujiza, ishara, ajabu. Roho Bwana ukatokee muujiza katika biashara mtoto wako huyu. Roho Bwana ukatokee muujiza katika kazi ya mtoto wako huyu. Roho Bwana ukatokee muujiza kwenye familia ya mtoto wako huyu. Roho Bwana ukatokee muujiza mahali anapoishi. Mungu liye hai, ukatende kwa muujiza, ukamshangaze mtoto wako huyu. Wiki hii kabebe kicheko chake. Ninatamka kwa jina la Yesu, wiki hii imebeba kicheko chako. Ukakutane na kicheko wiki hii, ukakutane na burudiko wiki hii, ukakutane na kufurahi wiki hii, ukarukeruke kama ndama mazizini. Ule mwiba aliyouweka Shetani kwa muda mrefu ukachomolewa wiki hii kwa jina la Yesu Kristo. Ile hali ya uharibifu shetani ameiweka katika ndoa yako ikaondoke wiki hii, haitasimama tena. Wiki hii ikawa imejaa urejesho, amani, kukawe na urejesho wa amani kwenye ndoa, kukawe na urejesho wa amani kwenye mahusiano ya uchumba, kukawe na kibali kwenye familia yako na kazi za mikono yako na mahali ulipoajiliwa. Neema na rehema ikawe ndio nguzo yako wiki hii kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa neema yako ya ajabu itendayo miujiza. Mungu liye hai, asante kwa maana yote haya niliyoyatamka na mengine yote ambayo sijatamka, lakini umeyapanga kama package ya mtoto wako huyu, wiki hii yanaenda kutimia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunajiweka wakfu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu wangu akubariki sana. Nataka mtu mmoja ashike sadaka yako njema. Shika sadaka ambayo ndani yako utajisikia furaha. Yaani unatoa inagusa moyo wako, lakini unaisikia amani, unafurahi kutoa. Umtolee Mungu kwa kufurahi. Ile moyo wako unakupa kumtolea Mungu, kupenda kumtolea Mungu. Shika sadaka yako njema sana. Ukitaka Bwana akutendee kitu cha tofauti wiki hii, shika sadaka yako ya tofauti. Shika sadaka ambayo hujaizoea kuitoa, ili upate kitu ambacho hujawahi kukiona, hujawahi kukipokea. Ni kanuni hiyo katika ulimwengu wa roho. Basi utashika sadaka yako njema kwa moyo wako wa kupenda, pasipo kushurutishwa, kwa moyo wa kufurahi. Utaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.